Lilepo akabidhiwa jezi ya Morrison Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV. Karibu kwenye Spotika Magazeti, chimbo lako pekee ambapo unapata kufahamu habari za michezo zilizogonga vichwa vya habari kwenye magazeti ya michezo kwa ukubwa kabisa katika siku husika, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya Juni 23 mwaka 2023. Kama ilivyo ada, katika mikono yangu ama meza yetu ya magazeti leo hii tunayo magazeti mawili makubwa ya michezo hapa nchini ambayo yanafanya vizuri sana. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linatoka kila siku ya wiki, lakini pia gazeti la michezo la Champion Ijumaa. Gazeti la Champion ikumbukwe linatoka mara nne kwa wiki, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Sasa nianze na gazeti la michezo la Mwanaspoti ambalo lenyewe lina habari kubwa kabisa ikiwa inasema Morrison nje, Lilepo Maxi mambo freshi, Helmi naye amtosa Nabi huko. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo imeripotiwa katika gazeti la michezo la Mwanaspoti ikieleza baada ya Morrison kupigwa panga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Lilepo na Maxi ndio nyota ambao wanapewa nafasi kubwa ya kurithi mikoba yake ama jezi yake pale katika viunga vya Twiga na Jangwani. Lakini pia Brabi inasema Yanga bado mpaka sasa ipo katika mchakato wa kusaka kocha mkuu mpya mara baada ya kuondoka kwa Nasreddine Nabi, na mpaka sasa ni majina mawili tu ndiyo ambayo yamebaki mezani. Ni nani na nani? Pata nakala yako ya gazeti la michezo la Mwanaspoti upate kufahamu. Lakini habari ya Simba inasema usajili mpya Simba yageukia makipa baada ya kuondoka kwa Beno Kakolanya kama ambavyo unafahamu. Thank you za Simba zile zinaendelea na jana zilimkuta Beno Kakolanya, Mkude Kakolanya na wapewa bye bye. Ndivyo ambavyo linaandika hivyo gazeti la michezo la Mwanaspoti. Lakini pembeni kuna chama la Thank you. Wamejaribu kutengeneza hapa kikosi cha wachezaji mbalimbali mastaa ambao wameonyeshwa mlango wa kutokea kwenye timu zao kwa maana ya kuambiwa thank you. Namuona golini huko Beno Kakolanya, wakina Kangwa Bruce, Watara Nyoni, wakina Mbundo, Morrison, Kisinda, Rogers Kora na wengineo wengi kwa kweli. Lakini habari za kimataifa wanasema Onana Rando wanukia United kwa Havertz weka bando Kenny huko kwao ni msala. Hilo ndilo gazeti la michezo la Mwanaspoti leo asubuhi likiwa na habari hizo. Lakini nikigeukia gazeti la michezo la Champion na lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema Yanga kisa Mayele, Yanga yawafanyia kitu mbaya Waarabu, wamuweka kikao kizito, bosi atema cheche, wampa tuzo ya heshima. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ambayo imepata kuongoza katika gazeti la michezo la Champion. Ni kitu gani hicho? Ni kitu gani mbaya ambacho Waarabu wamefanyiwa? Pata nakala yako upate kujisomea. Hicho chuma kilichosaini Simba mtatafutana. Thank you za Simba. Habari hiyo yenye mwendelezo kutoka gazeti mbalimbali ambayo ya michezo yametoka. Yanga AC yalitia pini beki la kazi, ni beki gani huyo? Pata nakala yako ya Champion upate kufahamu. United yaingia anga za Arsenal, hiyo ni katika tetesi za usajili Ulaya. Mshahara wa Kai Arsenal ni balaa, ndivyo ambavyo inaripoti hivyo gazeti la michezo la Champion leo siku ya Ijumaa. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.